Kitabu cha Mwanzo 26:11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Ehe.
Alama za fungua sema.
Ndio.
Basi Abimeleki akawaamuru watu wote mkato, akisema mkato, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa.
Ndio. Unasikia?
Nukta funga.
Hata kama usemi amina, amgusaye mtu huyu lazima afanyeje? Endelea msomaji.
Atauawa. Mume wako atalindwa mkato, mke wako atalindwa na watoto wako watalindwa.
Mume wako atalindwa, mke wako atalindwa.
Nukta ime.
Piga makofi, piga makofi! Haleluya! Nani huyo atakayeua wewe? Haleluya! Hayo ni mafuta kwa ajili ya ulinzi wako.
Amen.
Walisema huyu ameingia mwaka 2026 huu, tutaona kama atabarikiwa. Sasa tunataka aone baraka Yesu amekubariki. Yesu amesema tutaona kama atabarikiwa, ndio ataziona baraka sasa. Haleluya! Washangae, wakasirike, wasikasirike, wapashike, usiwaguse masihi wangu. Ukiwagusa utakuua. Ina maana adui yako akikugusa leo lazima kifo. Adui akigusa watoto wako ili waloge atakufa. Haleluya! Wengine si ndugu zenu wanawatesa, si unawajua? Ukiona amepata stroke usishangae, na usiende kumpa pole, mwache, mwache, mwache. Hawezi upanga atawawa. Unapenda kumwona kumpa pole ya nini? Nini unachokiwaza nini wewe?
Na.
Usiangalie shida hiyo, usiangalie wale kusema, watasema sana, wewe mwisho kusema kwao.
Amen. Amen.
Watateta sana kwenye majumba yao, mabarabarani, mwisho wao ni leo. Kama na wengine mpo kanisani, mmezoea kuwasema wenzenu, huo mdomo wako utapinda leo, huo mdomo utaenda kushoto huo. Badilika ili mafuta yatende kazi. Sema wenzao wakijiona wao ni mahodari zaidi. Hapana, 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 hapana. Haleluya! Unayemwonea.